Halo, halo, mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajitarataraje? Salamu alaikum. Natumai nyote wazima. Thanks guys for the love and the support. Nawashukuru sana, mmenisupport, mmesikiza story yangu. Asanteni. Leo nina osho, nimewajia na osho, nina bonga bonga la osho. Nataka kuwaosha wanaopenda bure, watu wa kupenda bure. Jamanini, bure ya ua, bure ya ua. Mshasikia? Mtu apenda bure, yani wapenda kuslide, wapenda kuteleza. Usione kitu cha bure, wewe uko tayari ujidhalilishe roho yako, ujivue nguo, ujiaibishe, almuhimu upate cha bure. Sio sawa jamanini, vya bure vya ua. Mshasikia? Waenda umealikwa mahali, uenda tu kufata bure, yani uko radhi ujidhalilishe, almuhimu upate kile cha bure, kama ni chakula, kama ni tembo. Mwanzo la kwanza nataka kuambia, tembo la bure la ua la maliza, utajidhalilisha vibaya sana, utajiaibisha. Maanake nishaona watu wengi sana, ukiliona lile tembo la bure wataka kulipapatikia, wataka kulitapia tapia, wataka kulimaliza, yaani wataka utie hasara, utie damage. Baba, kwenye tembo hakuna cha damage, utajidamage mwenyewe maini, utajidamage mwenyewe aibu, utalala mtaroni na kwenu hutokukumbuka. Ushasikia? Tembo halina cha sijui nini, mi ndo bingwa sijui nini, nitaka kuatia hasara, basi nitalinwa ili tembo. Utajaibisha mwenyewe tembo mwanamume. Ushasikia? Usisikie kuna mlo nyumba ya pili, mbio ushajitweka kama nkibuibui, kama nkubadhi ushalivaa. Usisikie sijui kuna nini, ewe jamanini, hebu tujitulizeni, tusipende vabure, vabure vaua. Hata siku hizi baharini, pwani kwenyewe hakuna bure tena siku hizi. Pwani kwenyewe twachajiwa siku hizi. Wewe unkuwa wapenda bure. Haya, isitoshe kuna na wale watu wengine, oh, sijui nini, tag me, shout out me, sijui post me, post me dada. Jamanini, munilipe. Mwataka promotions za akaunti zenu, mwataka sijui nini, mwataka nini, malipo. Hata mimi sipawi bure internet. Internet ya babangu Donald Trump. Internet nailipia, nalipia bundles, nalipia wifi. Kwa hivyo lazima tufikiriane. Hawa watu wengine ambao nawapa shout out hapa, mimi si bure, wananilipa. Mtu ukiambiwa oh, kuna malipo, oh, hata ilikuwa sifikiri kama waweza kutuchajisha. Kwa nini siwachajishe? Mi nikae hapa nizungumze mambo ya kuosha matako, alafu kisha nyinyi wafanye mambo bure bure tu. Ni sawa hivyo kweli? Hata nyinyi wenyewe mkifikiria ni sawa? Kuna mtu mimi amenitibua, anitumia DM hata ananiambia oh, sijui nini na biashara yangu sijui nini. Angawa wewe una biashara, mi sina hata biashara. Biashara yangu ni mtandao hapa, nikae nizungumze na nyinyi, niwafundishe mambo ya kuosha matako, kuosha mkundu, ndo hivyo. Sina biashara ingine sasa hivi. Kwa hivyo sasa tuumizane, maanake itakuwa nkuumizana. Mi nikae nimfanye mtu, nimshautautie mtu biashara zake apate biashara vizuri, alafu mi ndo niwe mpumbavu. Bundle la kwangu, kamera ya kwangu, wenye kuedit wangu. Sasa si tutakulia wapi jamani? Kwa hivyo tufikiriane, si kupenda bure. Yaani wapenda bure mpaka kwa kazi ya mtu pia wapenda bure. Mtu kisha ana guts ya kukwambia ati oh, wewe juzi tu umefanyiwa sijui nini donation. Mimi ukitaka naweza watolea M-Pesa statement yangu. Mimi mwanzo sipendi mambo ya michango, nishawaambia sana, sipendi mambo ya michango. Donation, ananiambia wewe juzi tu mpata donation, si unifanyie shout out. Like what the hell? Unajua it doesn't make sense kabisa. Usipende bure mwanamke, una biashara yako, we garamika. Hata makampuni makubwa hayo kina nani, kina Dettol, kina Omo, kina nani, wanagaramika kufanya advert. Kwa hivyo garamika mama, kama una biashara yako, usianze kutegemea ati oh, Sabrina sijui nini nini. Mimi hakuna donations zimeniingililia. Mkitaka nitawatumia statement mwanzo, hata nitawapostia statement kwa hii video.
Kwa sababu haina haja watu waanze kunichukulia oh, nakula pesa, nakula pesa. Mimi pesa ninayowaomba zaidi, kama mtu atajisikia kumtunza kungwi amtunze kungwi, kama mtu atajisikia, unajua hatushikani mashati eh. Almuhimu munipe views, muangalie video zangu, maanake hii ndo kazi yangu. Muangalie video zangu, advert musiskip, muangalie advert. Kwa hivyo that's it, yani hatusidaiane mambo ya kijingajinga hapa. Wewe wataka kupigiwa promotion jinini lako, jipeji lako la biashara, kama biashara yako ya kufanya nini, ya kufanya nini. Wewe wataka kupigiwa promotion, lipa mama, garamika. Si ati oh, ulete story sijui nini, akaunti yako juzi imefanywa sijui donation sijui nini nini. Hayakuhusu donation yangu mimi na watu wangu, hayakuhusu kabisa. Wewe wataka kufanyiwa biashara yako iruke iboom, piga simu tuongee, tujue vile tutasaidiana, nijue products zako ni gani, nijue naweza kuzitumia. Manake pia siwezi kuambia watu watumie products ambazo mimi mwenyewe sizijui. Siwezi kumwambia mtu haya toka kanunue products fulani fulani, mimi mwenyewe sijui, sijawahi kuitumia, sijui itani affect. Nitume watu tungu nzima waende wakachukue vitu ambavyo vitawa affect, haiwezekani. Ushanielewa? So mimi napenda yani mtu tuzungumze vizuri, nijue wafanya nini, wauza nini. Umeona? At least nijue product yako. Siwezi kuchukua tayari product yako matangazo nianze kutangaza. Kama ni nguo ni sawa, nguo nini nini. Lakini unajua kuna vijidude dude vingine huwezi tangaza hivi hivi ukawatia wenzako kwenye shimo, ukawatia kwenye balaa bure. Mshasikia? Haya, turudi kwa wapenda bure. Huyo ni mpenda bure mmoja hapa ambaye nimemchoresha. Kwa hivyo atajipanga. Mimi msije kwenye DM yangu hapa kuniletea ujinga ujinga. Sina time na ujinga ujinga. Nimechoka. Kama mnavyojua nimechoka. Wataka ni biashara, wewe njoo tuzungumze biashara, tufanye biashara, kila mtu ajikate kivyake. Lakini si ati story na oh sijui nini nipige promotion, we page yako sijui wewe unaisema page yangu ilipata donation, wewe umetuma donation? Tuanze tu hapo. Hamna. Kwa hivyo wewe story na page yangu na watu wangu mimi achana nayo kabisa. Wewe wataka tufanye biashara, tufanye biashara kivyetu. Haya, turudi kwa wapenda bure. Wapenda bure wengine ni watu ambao wanapenda sana kutegemea familia. Yaani mtu yuwapenda bure mpaka yuwalelemaa, mpaka kazi amekuwa hawezi tena, yaani wamshangaa. Wapenda bure wako wanaume, wanawake. Yaani mi huwa wanisinya, mi sipendi mtu ambaye wamjua wazi huyu ataka tu kuslide, huyu ataka tu kukutumia, huyu ataka, yaani yuko na wewe sababu ya manufaa fulani kwake yeye mwenyewe. Hayuko na wewe hati sababu sijui ni ndugu yako, ni rafiki yako. Hapana, hayuko na wewe sababu ya hivyo. Yeye yuko na wewe sababu ya mahitaji yake, maslahi yake, apate chake yeye, ajitoe kivyake, hata mbele pengine yuenda kukusema vibaya. Umeona? Sasa sana sana watu kama hao huwa hawana heshima, si heshima walioko nao wao, huwa ni yale mahitaji yao tu basi. Mwanzo watu kama hao ukisikia mtu wa kuita majina tofauti tofauti, sijui oh mheshimiwa, oh sijui kiongozi, oh sijui boss, sijui nini nini, jua huyu ni mtu wa maslahi. Hiyo ni siri nishawapa, mshasikia? Mtu akikuanzia na sijui bosi sijui nini nini, we jua tayari huu mtu ni wa maslahi, ana maslahi yake yataka kwangu, hana lingine. Jua huyu ni wale wale Sabrina kaongelea kule kwenye video, hana lingine, atafuta maslahi yake ajitoe kivyake. Mshasikia? Kwa hivyo msikubali hata haya majina makubwa makubwa, bosi sijui nani nani. Afadhali mtu asikuite, mtu asikupe heshima. Kama heshima yako ni mfuko wako, kesho kama huna kitu, kwa hivyo hautaheshimika, sio? Lazima mtu akupe heshima yako, whether unacho hauna. Si ati mtu yakupa heshima yako sababu una kitu ama sababu yataka kitu kwako ndio yakupa heshima, basi heshima extend, yani heshima yani extend mayo extreme, kizungu kinkatika kidogo. Yani mtu yakupa heshima yani ile to the extreme. Sababu nini? Pengine wataka sasa umshikishe kigati chake, ataka sijui pengine umpe lift ama ataka umpe nini. Umeona, Tusikubali kufanywa wajinga pia. Hawa watu wenye kupenda bure ni wengi sana. My friend, mwanzo watoto wa kiume wenye kupenda bure sana huwa wanavunjiwa yai. Mtafirwa, mtaolewa jamani, mtaolewa. Watoto wa kiume tuache kupenda bure, ndugu zanguni, kaka zangu. Angaa wasichana wakipenda bure hapo, wakila fea, wakifanya nini, wakifanya nini, watashikwa siku moja na watafirwa. Lakini watoto wa kiume jamani, tujitahadhari, kupenda bure mbaya, mtafirwa. Msipende bure. Kama kuna vijana fulani huwa wanapata mademo, wanawanunulia mapombe nini nini, alafu wale mademu ni yale yale nikayaongelea, yani wale mademu wakishaona lile tembo liko pale ni la bure, basi wao huwa wako ready tu na chochote. Alafu sasa wataka ile ufahari kuonekana wanwa, kwa sababu mbure hawanunui wao. Lao ingekuwa wanunua wao hawangekunwa tembo namna hiyo. Umeona? Sasa wao wakishaona lile tembo la bure pale wataka kulitapia, walinwe, walimalize. Hawajui kumbe tembo mwanamume. Vile vile nilivyosema, tembo mwanamume jamani, tujitahadharini kufirwa jamani, mtu utakuja ufirwe. Kuna kufirwa na kuna kwenda kufanywa na mambo mengine na kuuliwa na kufanywa nini na kufanywa nini. Mwanzo watoto wa kike you are more in danger, ngao wa kiume watafirwa tu. Watoto wa kike you are more in danger jamanini, tujilindeni sana. Kupenda bure, bure isituue, bure isituue kabisa. Aya, hao wapenda bure nitawachanganya na wenye madeni. Madeni jamanini, madeni lazima yalipwe. Nishaongelea sana kuhusu madeni. Madeni lazima yalipwe, watu lazima walipe madeni. Tutaishi vipi hivi na madeni? Wewe una deni la mtu miaka 5, una deni la mtu miaka 4, lipa deni, lipa deni. Siku ukifa usidaiwe, siku ukifa tusikusimange, siku ukifa tusije tukaambiwa tuanze kulipa madeni hatuyajui yanatokea wapi eh? Madeni pengine mwenyewe ulichukua huko ukaenda ukadimbua peke yako, siku ukifa tuambiwa tulipe pamoja. Mambo hayo ndo huwa siyapendi. Madeni tuache, madeni tuhakikishe tulipe. Na kama huwezi kulipa deni jamanini, mwambie mwenye deni, si ati umkimbie, ujifiche huku, ujirudishe huku, ujipeleke huku. Haa, mwambie mwenye deni lako, mwenye ambao una deni lake, mwambie mimi kwa sasa siwezi, nipe muda, nikipata tu nitakurudishia. Alafu na wewe ukae ujikanye nafsi yako, siku utapata pesa hivi mrudishie mwenzako pesa zake. Umesikia? Siku kaa na deni mpaka siku Yesu atakaporudi ni mbaya. Kula madeni ya watu pia ni mbaya, ni kama wale wale wapenda bure, mtakuja mshikwe mfirwe kwa sababu ya deni. Madeni atafanya mfirwe bure. Kwa hivyo jamanini, tujitahadharini kupenda bure na madeni no. Kataeni kabisa, sio mpango, kataeni. Mambo ni mengi duniani hapa. Unkwenda, kuna wengine wana madeni mpaka ya waganga, kuna wengine wana madeni mpaka ya wakunga. Jamanini, tulipe laana zingine za kujitakia, tulipe madeni ya waganga, ya wakunga, ya wenye duka, ya wauza maziwa na baiskeli, wajua wenyewe wana struggle eh. Sasa wewe unachukua chukua madeni alafu ulipi, si ndo kupenda bure huko? Unamtake mtu advantage. But hii hao wenye kukimbia kimbia madeni pia ni hao hao wapenda bure, maanake huwa wanamtake mtu advantage, wana take advantage of someone's problems. Kwa sababu ya shida za mtu, kwa sababu ya biashara ya mtu, basi wamtake advantage. Sio sawa jamanini, tulipeni madeni tusije tukafirwa, na tusipende bure pia, tutakuja kufirwa tuvunjiwe mayai ya matakoni. Yangu ni haya kwa leo. Hebu mushare, subscribe, comment, like, venye mtajisikia kufanya mufanye. Nawapenda sana. I love you guys so much, and remember, don't skip the adverts. I love you.